Lakini kama chama tumeshachukua hatua, na leo tumewaita hapa tuwajulishe hatua ambayo tumeshaichukua tangu tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu. Hatua ya kwanza, katibu mkuu wa chama amemwandikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania barua tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu, na barua hiyo imeshafika kwa njia rasmi ya email rasmi ya Bunge tangu tarehe 15 saa 10 jioni, na Spika wa Bunge ameshapelekewa barua hiyo na katibu mkuu kwa mawasiliano yake binafsi. Kwa hiyo Spika wa Bunge tayari ameshaipokea kwa sababu katibu mkuu mwenyewe ameshampelekea, na kesho asubuhi Jumatatu saa 2 asubuhi, wakati ofisi za Bunge zinafunguliwa kule Dodoma, basi nakala ngumu hard copy itawasilishwa katika ofisi za Bunge. Lakini kwa sababu Bunge linatambua mawasiliano ya kidigitali, tunaamini tangu tarehe 15 walishapata barua hiyo. Na kwa ajili ya rejea, pamoja na kwamba sio utaratibu wetu Chadema kusoma barua ambazo tumewasiliana, leo tunataka tuisome kwenu kwamba katibu mkuu amemwandikia nini Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niisome. Ni barua ya tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju PARL mkwaju 33 mkwaju 40. Spika wa Bunge, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta 941 Dodoma. Yahusu uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania juu ya shauri la waliokuwa wanachama 19 wa Chadema. Tafadhali rejea barua yangu kwako ya tarehe 30 Novemba mwaka 2020 yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju PARTL mkwaju 17 33 mkwaju 107 iliyokuwa na kichwa cha habari kukosa sifa za uwanachama kwa wanaodaiwa kuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chadema, pamoja na barua nyingine kadhaa ambazo nilikuandikia kuhusu swala hili. Utarejea na kumbuka kwamba kupitia barua husika nilikutaarifu kuhusu uamuzi wa kamati kuu ya chama kuhusu wanaodaiwa kuwa wabunge wa viti maalum 19 waliodaiwa kudhaminiwa na chama chetu. Nilikutaarifu rasmi kwamba kwa mujibu wa ibara ya 5.4.4 na ibara ya 7.7.15 ya katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 na kanuni ya 6.5.1d ya kanuni za chama, kamati kuu ya chama chetu katika kikao chake cha tarehe 27 Novemba mwaka 2020 pamoja na mambo mengine iliazimia kuwavua uwanachama waliokuwa wabunge 19 ambao waliapishwa na kiti chako tarehe 24 Novemba mwaka 2020. Orodha ya waliokuwa wanachama imeambatanishwa. Nafikiri sina sababu ya kuwasoma wote, mnawafahamu wanachama waliokuwa wanachama 19. Naendelea kusikitika kwamba hata baada ya kukujulisha rasmi na kuikumbusha ofisi yako mara kadhaa kuhusu suala hili, hukuchukua hatua yoyote kuwaondoa wahusika bungeni ambao hawana na hawakuwahi kuwa na sifa za kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Aidha, ofisi yako iliendelea kuziba masikio bila kuchukua hatua wakati wote ambao hakukuwa na zuio lolote la mahakama kukuzuia kufanya hivyo. Napenda kukujulisha rasmi kwamba tarehe 14 Disemba mwaka 2023 Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dar es Salaam, katika maombi namba 36 ya mwaka 2022 mbele ya Mheshimiwa Jaji Cyprian Mkeha ilitoa uamuzi wake ambapo maombi yaliyowasilishwa na waliokuwa Wanachama kama nilivyowataja hapo juu dhidi ya Baraza la Wadhamini wa Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu ilijadili kiini cha shauri kama ikiwa mdaiwa wa kwanza, Bodi ya Wadhamini ya Chadema, alikuwa sahihi kushughulikia swala la waleta maombi kwa udharura, na kama jibu ni sahihi, kama mdaiwa wa kwanza aliwapatia nafasi ya kuwasikiliza waleta maombi. Mahakama imejadili kwa kina kiini hicho cha shauri kwa kuzingatia ibara ya 5.4.3 na 5.4.4 ya Katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la 2019 na kanuni ya 6.5.1d pamoja na rejea nyingine kuanzia kwenye hukumu ukurasa wa 48 aya ya 3 mpaka ukurasa wa 65 aya ya kwanza, na kufikia hitimisho kwamba kamati kuu ya chama ilikuwa sahihi kuchukua hatua za dharura kushughulikia swala la nidhamu kwa waliokuwa wanachama 19 na kwamba wahusika walipewa nafasi ya kusikilizwa kwa kutakiwa kuhudhuria kwenye kikao cha kamati kuu, isipokuwa hawakutaka wenyewe kutumia nafasi hiyo waliopewa wao wenyewe. Unaweza kusoma uamuzi huo kwenye mtandao rasmi wa Mahakama ya Tanzania kupitia uzi ufuatao tumeambatanisha pale. Aidha, kwa ajili ya urahisi wa rejea, nimeambatanisha nakala ya uamuzi huo pamoja na barua hii. Kuhusu ombi la kumzuia Spika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua hatua yoyote dhidi ya waleta maombi baada ya kupokea barua ya kuwafukuza, Mahakama Kuu katika hukumu yake ukurasa wa 75 aya ya 2 hadi ukurasa wa 76 aya ya 2 ilikataa kutoa zuio kwa sababu halikuletwa katika wakati sahihi na ombi la waleta maombi halikuletwa dhidi ya wahusika sahihi. Hiyo ni hukumu. Hivyo basi, kwa mujibu wa ibara ya 71(1)(f) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, waliokuwa wanachama wa Chadema wanaendelea kukosa sifa ya kuwa wanachama baada ya Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba uamuzi wa Kamati Kuu ulizingatia misingi ya katiba ya chama na wahusika walipewa nafasi ya kusikilizwa. Kama nilivyokuwa nasisitiza katika barua zangu kwako kwamba kwa mara nyingine tena hakuna zuio la mahakama kukuzuia kuwaondoa waliokuwa wanachama 19 bungeni. Hata uwepo wa rufaa zao kwenda Baraza Kuu la chama, bado rufaa husika hazikuzuii kuchukua hatua, kwa sababu uwepo wa rufaa haujawahi kuzuia utekelezaji wa uamuzi kwa mujibu wa sheria. Natumaini utatekeleza matakwa ya katiba ili kulinda utawala wa sheria wa nchi yetu na kuheshimu misingi ya katiba kwa usawa bila upendeleo. Wako katika demokrasia na maendeleo, John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema.